Darasa la Mtaa ndo kipindi ambacho kipo sasa hivi hewani na kipo online kwa ajili yako. Mtoto wa balozi ameamua kufuata mtaani kwako kuweza kupima uelewa wako mkubwa. Tukaamua kutembelea katika stendi moja kubwa ya Nkuhungu kwa ajili ya kuweza kupima uelewa. Bwana, tupo na vijana kibao tu ambao wao wataweza kurespect zaidi tuweze kufahamu maoni yao wanazungumza nini. Bwana, mambo vipi jamaa?
Sana jomba.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Isa Salumu Hassani.
Tunataka tufahamu kuna tofauti gani kati ya akili na maarifa katika uelewa wako?
Akili na maarifa. Akili ni akili ya ufahamu. Na maarifa ni baada ya ufahamu kutokana kwenye akili.
Kwa nini mtu akiambiwa huna akili anakasirika tofauti na mtu akimwambia huna maarifa?
Maarifa na akili kuna uzalishi. Hauna akili anamaanisha kwamba hauna uwezo wowote wa kufikiria kitu chochote. Lakini ukiambiwa una akili, kwamba mtu kakubali kwamba una akili timamu.
Bwana jamaa katisha sana, tunaendelea kupata maoni mawili matatu na kuweza kufahamu ni kitu gani. Hamna noma babu. Bwana, mambo vipi jamaa?
Kama kawa ni aje?
Fresh, jina?
Jina naitwa Juma.
Juma, hebu tuambie utofauti kati ya akili na maarifa. Unaelewa nini? Akili na maarifa.
Akili na maarifa. Yaani akili inakuwa kichwani. Alafu maarifa ni maarifa yale ya kimjini mjini tu bana, hivi na hivi katika moja mbili tatu katika riziki, yani kama hapa hivi. Ndio vitu kama hivyo.
Kwa maarifa ni kwamba ule ujanja ujanja wa mjini.
Na maana kupata hela maarifa, unajua utaingizaje riziki nini, ndo maarifa yani.
Na mtu ambaye mwenye akili unamgunduaje?
Mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili anagundulika tu, utamwona katika michakato yake. Utajua huyu ana akili au huyu hana.
Wana wanaendelea kutisha zaidi, tunaendelea kufahamu ni kitu gani ambacho kinaenda mtaani kwako. Tutafute wengi zaidi tuweze kupata mengi zaidi. Tuingie. Ya bwana, mambo vipi kaka?
Shwari sana.
Fresh, jina lako nani?
Naitwa Ozam.
Tupe tofauti kati ya akili na maarifa katika uelewa wako.
Akili na maarifa. Nimechemka.
Bwana, yeye kasema amechemka. Kwa hiyo kikubwa zaidi wewe usisahau kusubscribe. Dada, habari yako? Mambo.
Poa.
Jamani, nataka niweze kuongea na wewe. Unaitwa nani? Yeah, hataki kabisa. Dada, habari yako? Pole na kazi.
Asante.
Na hongera sana kwa kuendelea kujituma zaidi.
Asante.
Tunataka kufahamu zaidi kwamba katika swala la uelewa zaidi unafahamu nini kuhusiana na swala la akili na maarifa? Yaani kuna tofauti gani kati ya akili na maarifa katika uelewa wako?
Ila sasa wakati huo
Jibu, mbona swali gumu sana?
Ni rahisi sana hata wewe mwenyewe.
Gumu sana.
Yeye kasema bado hafahamu zaidi. Tunakuja tunakufuata popote pale ulipo, basi tunakuuliza zaidi. Dada, habari yako? Mambo? Jamani, watu bora akimbia zamani. Oya, mambo vipi mwanangu?
Fresh.
Shwari kabisa.
Sawa.
Jina lako nani?
Naitwa Andrew.
Andrew. Pole sana na mishughuliko yako ya kazi.
Asante.
Hebu tupe tofauti kati ya akili na maarifa.
Sasa akili na maarifa.
Yaani wewe unaelewa nini mtu mwenye akili na mtu ambaye ana maarifa? Utofauti wake.
Mi hapo naona akili yangu mi inanituma nifanye biashara.
Hiyo ndo akili ambayo unaweza kufahamu. Maarifa ni hali gani? Yaani mtu ambaye ana maarifa, kijana ile ana maarifa.
Maarifa ni kujiwekeza.
Kujiwekeza zaidi na ujuzi zaidi, si ndio? Bwana umetisha sana. Fresh. Bwana, tunaendelea kama kawaida, tunafahamu tu zaidi, watu wataendelea kufahamu zaidi, tunakusimamisha zaidi. Jamani, habari zenu jamani? Mambo?
Mambo yote kwa Yesu.
Yo, yes. Neno la Bwana lipo mahali hapa. Unaambia Bwana ndiye mchungaji wangu. Haonekani dada, tunamchukua huyu hapa, wala usijali, sawa? Hebu tuambie kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Hebu tuambie kuna tofauti gani kati ya akili na maarifa?
500, 500.
Furaha ndio sehemu ya maisha, tunaendelea kujia. Dada, mambo?
Poa.
Karibu sana Majengo.
Asante.
Jina?
Jessica.
Jessica, hebu tuambie kuna tofauti gani kati ya maarifa na akili? Yaani akili ni nini na maarifa ni nini kwa uelewa wako zaidi?
Vinatofautiana?
Yaani utofauti wake ni nini? Kuna utofauti kwanza kati ya maarifa na akili?
Labda kamuulize mwingine.
Bado yeye akasema nimuulize mwingine, lakini hatujali wala nini, tunakusogelea. Dada, mambo?
Poa.
Jamani, umependeza.
Asante.
Jina lako nani?
Naitwa Lili.
Lilian, hebu tuambie utofauti kati ya akili na maarifa katika uelewa wako.
Akili na maarifa.
Vitu viwili tofauti. Maarifa yani mtu tu unaweza ukawa na akili alafu hujui, yani huwezi ukawa huna maarifa.
Yaani unaweza ukawa na akili afu huna maarifa.
Eh.
Lakini pia unaweza ukawa na maarifa lakini huna akili pia.
Sio rahisi.
Yaani mtu mwenye akili anaweza asiwe na maarifa akaongezea, si ndio?
Eh.
Umetisha sana. Bwana katisha. Tunaendelea kabisa kukuuliza popote pale tunapokukuta, basi tunakuuliza dada, habari yako? Asalamu alaykum.
Mimi sijui.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu tuambie kuna utofauti gani kati ya akili na maarifa kwa uelewa wako wewe mwenyewe? Kwa mfano kama hicho unachokifanya, sisi tunaweza kusema kwamba labda nikuongezee tu kwamba hii ni akili ambayo wewe unaweza kuifanya zaidi yako. Hebu tuambie maarifa ni nini? Hataki na yeye anaendelea kuongea. Tupo mambo vipi boda boda?
Sana.
Inakuwaje?
Ngoja kwanza nimwaisha abiria.
Anamwaisha abiria bwana, poa poa. Tunaendelea zaidi. Oya, mambo vipi mwanangu?
Fresh.
Jina lako nani?
Naitwa Samueli.
Samueli. Unakuwaga unashughulika na biashara mbalimbali, si ndio? Hebu tuambie kuna tofauti gani kati ya akili na maarifa wewe binafsi?
Hapo blaza mimi sijui.
Haufahamu. Mtu akikwambia huna akili watu wanakasirika. Kwa nini?
Wanakasirika tu kwa sababu kaniambia sina akili na mimi nina akili.
Lakini mtu akikwambia hana maarifa wala anaendelea kufanya biashara zake. Kwa nini?
Hapo sijui sasa mimi hapo nimechemka.
Hapo ufahamu. Babu kachemka, lakini kwamba kikubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Sisi tunakusimamisha popote pale tunaongea. Bwana mambo vipi jamaa?
Poa poa.
Jina lako nani?
Ni nini kwanza?
Tunataka tuweze kufahamu kwamba kuna tofauti gani kati ya akili na maarifa kwako wewe.
Yaani nauliza kwanza inahusiana na nini
Inahusiana na swala la uelewa kwako. Lakini pia na kwa watu ambao wanakuwa wanatazama sasa hivi.
akili na maarifa? Ni nini ambacho kina
Yaani utofauti wake.
akili na maarifa? Akili inajitegemea na maarifa ni yanakuja kwenye swala la ufundishaji. Yaani kwamba maarifa lazima uwe na kimaarifa na kitu fulani, yaani kama vile ufundi nini, hayo ni maarifa, si ndio?
Bwana mwamba katisha zaidi na kwamba maarifa ni swala la kujiongeza na ujuzi na elimu. Bwana poa poa. Moja kati ya vitu ambavyo tunakuwa tunavitaka zaidi kwa uelewa unaokuwa unafahamu zaidi. Kwa hiyo kubwa tunakutana nawe mwamba, tunakusimamisha, usiogope chochote kinachoendelea, nasi tunakuja tu kwako. Mambo, habari zenu jamani, pole na kazi kwanza.
Mimi siwezi kuongea.
Dada habari?
Nzuri.
Jina lako nani mama?
Rukia.
Rukia, mashallah. Hebu tuambie tofauti kati ya akili na maarifa kwako wewe.
Maarifa ni ujuzi.
Maarifa ni ujuzi. Na akili?
Akili kila mtu ana akili zake. Sema kuwa na maarifa tu ndio hiyo inatofautiana.
Bwana dada katisha, dada Rukia kwambia maarifa bwana ni ujuzi, lakini akili ni kwamba wewe mwenyewe uliozaliwa nayo. Hebu tuambie kwamba kuna tofauti gani kati ya maarifa na akili katika uelewa wako?
Maarifa. Maarifa ni kitu mtu anajifunza, ila akili ni anazaliwa nayo.
Yeah. Asante sana, asante sana Thabiti Abduli. Tunaendelea kuwarambisha zaidi. Mariam habari? Ataki. Tunaendelea zaidi. Mambo. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Jina lako nani?
Hashimu.
Hashimu, hebu tuambie kuna tofauti gani kati ya akili na maarifa?
Mimi sijui bwana.
Haufahamu kabisa. Mtu akwambia huna akili anakasirika. Kwa nini?
Kutokuelewa tu.
Ni kutokuelewa. Kwa hiyo hujui akili ni nini wala maarifa ni nini. Hamna noma mwanangu. Fresh, tunaendelea kuenjoy. Popote pale sisi tunakukuta tunakuswalika. Mtoto wa balozi ndani ya darasa la mtaa atakuwa ameweza kukusomesha barabara kabisa baada ya kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na watu ambao uelewa wao unakuwa vipi. Tumeweza kujifunza kwamba akili ni nini na maarifa ni nini. Humo ndani utakuwa umeweza kujifunza mengi sana. Lakini akili ni ile hali ambayo mtu aliyozaliwa nao katika swala la kuelewa, kufanya, kutenda na kila kitu. Kwa hiyo vile vitu ambavyo anaweza kavuka barabara ile naye ni akili. Mtu ambaye anakuwa anaweza kutatua jambo matatizo yake yeye mwenyewe, huyo anakuwa na akili. Lakini maarifa ni ile hali ya kuongeza ujuzi au elimu, yani kile unacho lakini unaongezea kile kitu katika elimu kuweza kutatua matatizo mbalimbali. Mfano, mtu anaweza kaa na akili lakini akaa hana maarifa, lakini akipata maarifa anakuwa na enjoy kinoma noma. Hayo ndio majibu yetu kwa leo tukiwa hapa Majengo. Mtoto Balozi, taarifa.com.